Rais Samia aanza kampeni 25-30.
Hapo ni hapo ni hapo. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025.
Siku moja kabla ilikuwa ni Jakaya Mrisho Kikwete alipopeleka sifa kemkem kwa Mama Samia Suluhu Hassan, na baadaye Mama Samia akafuata. Wakati hayo yakizungumzwa na viongozi hao wawili, wananchi nao walikuwa na upande wao wa shilingi. Hebu basi tusikie na tuone historia. Je, kile alichonacho Samia ndicho walichonacho wananchi? Karibu tuwasikilize wapiga kura.
Vitambulisho baba, mimi binafsi yangu, wewe mama kitambaa akaniambia ushuru kitambulisho kimezikwa Chato. Akaniambia kitambulisho kimezikwa Chato baba.
Kitambulisho kimeandika
Kimezikwa Chato.
Lakini mkuu wa soko tulioletewa sasa hivi ni mbabe. Kwa sababu mkuu wa soko anapomwambia mfanyabiashara kwamba wewe unajifanya mbabe, mimi ni mbabe zaidi. Je, nauliza swali, mkuu wa soko ni bondia au?
Jamani, nimenyanyasika. Nashukuru kwa ujio wako mbunge. Juzi nilikuwa nasema mbunge alituahidi kwamba ataanzia Samunge. Kwa nini hajaanzia? Nikawa nawaambia wamama, hata mimi nikiambiwa mfanyabiashara hai nitasema mfanyabiashara hoi kwa kunyanyasika.
Wenye kushika mpini na wenye uwezo wa kukurudisha tena Ikulu ni watu ambao leo hii wanateseka na kutaka kusikia neno lako kuhusiana na swala la vitambulisho vya ujasiriamali. Unapoyaona haya na unapoendelea kukaa kimya, ni wazi na wao watakuja kukalia kimya pale utakapowahitaji wakurudishe tena Ikulu. Eneo la pili, wapiga kura hawa wanaomba majibu ya maswali haya ya
tarehe 31 mwezi wa tatu. Makidosa tumeanza kuziona mwezi wa tatu. Tarehe 31 mwezi wa tatu kupitia vocha 2430 ililipa shilingi milioni 251 kama malipo ya kazi maalum. Haijaelezwa ni kazi gani. Milioni 251 na laki tatu zimelipwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa waliofanya kazi wenyewe hawaonekani. Hebu tuangalie kwa siku, wewe una kazi maalum ya kujilipa posho milioni 251 na laki tatu ni ipi?
Wenye dhamana ya kukupeleka Ikulu leo hii wanalia. Tozo za miamala zimekuwa ni chukizo la uharibifu kwa wapiga kura hao. Kupanda kwa bei ya nishati ya mafuta imekuwa ni chukizo kwa wapiga kura hao. Mpaka wa leo, Mheshimiwa Rais, umekalia kimya ubadhilifu wa fedha hizi. Sio wewe na wala sio waziri wako wa fedha, wote hakuna aliyewajibika hata mmoja. Lakini serikali yako inapoendelea kufumbia macho fedha za walipa kodi, bado mmeendelea kukopa fedha kwenye mashirika ya kimataifa. Dola milioni 567.25 mmezikopa wiki iliyoishia tarehe 12. Kustaajabisha zaidi, wiki hiyo hiyo ya maumivu mkaenda tena benki ya Ujerumani ikatoa bilioni 67.8 ambayo ilileta kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo baya na la kifedhuli linalochukiwa na watu wote hasa wa Tanzania ni usiri unaofanywa na serikali ya Mama Samia dhidi ya mikataba inayoidhinisha wao kupewa fedha hizo, wananchi wakiwa wanaachwa kapuku na hawajui ndani ya mikataba hiyo ni nini kilichoandikwa. Wapiga kura hawa wanayaona haya yote, wanakungoja 2025 kama ulivyoahidi. Lakini mama, wakati unayazungumza haya leo, tuna msiba katika taifa letu. Maroli yetu kutokea Tanzania yamezuiliwa nchini Zambia, takriban malori 200. Tuma wawakilishi wako waende wakatatue kadhia hii ili biashara irudi kama ilivyokuwa hapo awali. Yako mengi ya kuzungumzwa, lakini kwa leo nataka tumalize na swala hili.
DC uliyemfukuza kazi eneo la Kigamboni mara baada ya kubaini ubadhilifu na wizi na uhujumu uchumi unaofanywa na baadhi ya watu waliojiunganishia nishati ya mafuta na kuipeleka katika eneo la Kigamboni. Mpaka wa leo sio Kalemani ambaye amemaliza muda wake, na wala hatutarajii Makamba ambaye amevaa viatu vya Kalemani kuja kumaliza sakata hilo. Ni jukumu lako Mheshimiwa Rais kuiona kadhia hii na kuja kuitolea ufafanuzi kwa Watanzania. Aidha, kwa kumuondoa kazini mwanadada huyu aliyegundua ubadhilifu huo, ni dhahiri shahiri yako mambo makubwa ambayo aidha serikali inajaribu kuyaficha ama rais anayafahamu na anajaribu kuyaficha. Huenda mimi nikukumbushe, ulipoingia ulisema ya kwamba hutaki fedha za dhuluma. Fedha zinazoingia Kigamboni za wizi wa mafuta ni fedha za dhuluma, wanadhulumiwa Watanzania maskini. Lakini mwisho ni kuyafanya yale yanayowagusa wengi, maana ndio wenye dhamana ya kukufikisha pale unapohitaji. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayoisikia ni ya Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Usisahau kusubscribe.